Kajala ameamua kuwajibu wale wote ambao wanahisi ya kwamba anaumizwa na uwepo wa Konde Boy kwenye maisha yake. Of course wengi wamelipeleka huko baada ya yale ambayo amejitokeza siku ya juzi, maswala ambayo ameulizwa, lakini pia baadhi ya kauli ambazo alitoa Mwijaku baada ya kuulizwa juu ya kile ambacho alikifanya Kajala muda mfupi tu baada ya Harmonize kuweza kutambulisha mpenzi mpya kutokea nchini Rwanda. Sasa Kajala ameweka posti mpya. Baada ya kuweza kuweka posti mpya akazisindikiza pia pamoja na comment ambayo wengi wao wameongea yale ambayo walikuwa wanahisi ya kwamba alikuwa ni sahihi kwa upande wao. Kajala alichokifanya, ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I don't revenge but I can ignore your entire existence. Ya kwamba ndugu zanguni, siku zote mimi huwaga sio mtu wa kulipa kisasi, lakini nina uwezo wa kuashumu kwamba haupo kabisa kwenye dunia hii. Baada ya kuweza kuzungumza hivyo, wamekuja watu wengi ambao nao wamekuja kuachia maoni yao, baadaye wakaweza pia wengine kuponda picha ambazo alikuwa ameziposti. Kwa mfano, ninayo comment ya mtu anaitwa Amina, alisema asante Mungu kwa kunileta duniani kuja kujionea wazazi kama Kajala. Akacheka sana. Nikapata pia comment ya Tausi ambaye alikuja akasema mama mkwe wa hovyo kabisa. Maua Sama mrembo huyu alikuja akapenda kile ambacho alikuwa amekiandika Kajala, akasema you look beautiful mama. P-Funk na mwanaye ambaye angekufa sana ungekuwa ni mama bora. I don't know, I don't know, I don't know. Amekuja mwingine akasema Rajabu, this Rajabu da, mwambie mtoto wako aache chuki kwa Harmonize, maana anamtaka sana baba yake wa kambo. Ni basi tu hata alivyomwongelea wakubwa tunaelewa. Mliwazaje wote wewe na mwanao, shame on you. Najitahidi kutaka kupinga ukweli huku mkimfedhehesha nyie. Kitu kuhusu Hamo nani kawaambia ndio kitatake attention, nadhani anamaanisha kitatake attention. Amezungumza vitu vingi sana, lakini audio anazungumza kwamba haya yote ni maneno ambayo Kajala ameyapeleka kwa Konde. I don't know, labda ni kuache na ile exclusive interview ambayo Mwijaku alikuwa anazungumza baadhi ya vitu, nawe uwe sehemu ya watu ambao pia watakuwa wamesikia. Tuungane pamoja.
Nimemwangalia Kajala mwanzo mwisho, wakati anatembea catwalk zake, wakati anatembea miondoko yake, wakati anatembea na namna anavyonukia leo Kajala na nywele zake fupi za chini, amesadifu yaliyomo kwenye hiki tunachoenda kukiona leo. Hivi ndio natakiwa mtoto wa kike kufanya kazi, sio unakuwa slay queen unafungiwa ndani. Huyu ndio Kajala tulikuwa tunamtaka. Huyu ndiye Kajala tulikuwa tunamtaka afanye kazi namna hii.
Kwani kuna wengine wanafungiwa ndani?
Sasa kwa mwanzo alikuwa anafungiwa ndani huyu. Alikuwa anafanya slay queen mara South Africa mara Dubai, hujui anafanya kazi gani. Sasa huyu ndo Kajala tunayemtaka wa kufanya kazi. Anafanya kazi, ukimaliza kufanya kazi unapata hela, una enjoy. Huyu ndio Kajala tunayemtaka, sio Kajala wa kukatakata viuno, sio Kajala yule wa kufungiwa ndani anapelekwa Dubai, anapelekwa. Huyu ndio Kajala tulikuwa tunamtaka. Sifa kubwa ya mwanamke ni kufanya kazi. Ukifanya kazi unakula jasho lako, ukila jasho lako unatengeneza hazina ya kizazi chako, manake mtoto wako atajifunza kupitia wewe. Hicho ndio kikubwa tulikuwa tunakitaka. Leo umemwona Kajala kavaa kigodoro?
Hapana.
Umeona kacha kitovu wazi?
Hapana.
Amevaa wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunachoenda kukiona kiwe kizuri. Amesadifu yaliyomo, ila apunguze wivu. Sasa umeona toka umeona Harmonize kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu oh Harmonize alimfundisha kuoga, oh umheshimu alokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini Harmonize tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia hapa Kajala. Yuko hapa Kajala, vijembe. Ameshaondoka eh? Nilikuwa namfuata nimwambie vijembe sasa aache.
Yako umepoa.
Nimepoa, ngoja niongezee na miwani kidogo.
Poa, by the way, problem yenyewe Mwijaku.
Unaulize tena.
Yes, kutoka Uturuki.
Yes. Kutoka Istanbul umeona mapato ya jimu ameiona.
Appearance imejaa.
Niwaambie tu mwanaume hasifiwi kuvaa mikanda. Mikanda wanavaa watoto wa kike. Ukiona mwanaume anasimama anasema navaa mkanda sina tumbo, ni mpumbavu. Mwambieni aende jimu akafanya mazoezi. Sifa.
Mbona?
Paula huyu hapo, karibu mama. Mzaa chema, karibu sana Paula, mtoto mzuri.
Nimekukuza mwenyewe mwanangu, karibu. Cheni, umepoa mtu wangu. Umepoa Paula, umepoa baba, niamkie sema kama kaka. Ah, mwache shemeji yangu, mwache, usiongee chochote. Asiongee kitu. Sitaki, sitaki.
Lakini Paula amepoa.
Mtoto mdogo.
Lakini kapendeza.
Mpe nafsi. Hapana, mpe nafsi.
DC umeona gauni lake, umeona gauni lake?
Mpe njia. Mwache apite.
Amepoa mtoto DC.
Paula mama, nenda. Nenda mama, mtoto mzuri, marhaba. Umemsikia mwana alivyovaa kiheshima leo? Ndio tunamtaka Paula wa hivi.
Kavaa kiheshima sana.
Ndio tunamtaka Paula wa hivi. Kama mimi ni mtoto nimelelewa katika maadili. Huyu ndio Paula tunayemtaka. Leo naweza nikasema mama yake Kajala leo ndo amemleta Paula yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. Paula mwenye maadili aliolelewa chini ya P-Funk. Paula aliolelewa na bibi yake, Paula aliolelewa na shangazi zake, Paula aliolelewa na mama zake wadogo. Ndio huyu hapa. Umeona alivyopendeza? She look mwanamke hujamuoa. Pale amekosea. Pale amekosea kabisa Marioo. Na hili lazima tumwambie amekosea. Huwezi kumuita mama mkwe kabla hujapeleka barua, hujapeleka ndoa. Huyu mtoto ana wazazi, ana mama, ana baba. Ana wazazi, ana mama, ana baba. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zipate heshima, lazima pande zote mbili zipokee na zipate baraka kwa pande zote mbili, ili baraka iwepo, mtoto aende kupata mzazi. Leo huwezi kumuita Kajala nani mama mkwe.
Sawa.
Sawa, lakini pia naomba niongezee hapo, lakini pia tuliona Kajala alienda nyumbani kwa Marioo nadhani pale wakawa wanacheza challenge.
Naye amekosea mama mkwe, kajirahisisha sana pale, maana yake unaonekana unamuuza mtoto. Apunguze kwenda kwa wake mpaka warasimishe. Na hii Kajala nimwambia kwenye ushuhuri yake leo, apunguze kwenda kwa wakwe mpaka warasimishe.
Mpaka
Wakisharasimisha ndio vizuri uende. Hivi unavyoonekana unaniona cheap. Mtapewa Big G, mtapewa Big G, mnakula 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 Big G, kisha mnatimuliwa na mwanao. Ni aibu. Aache kwenda. Hata ukienda kwa mkwe, kitovu unatakiwa ukizime. Kajala, unapokwenda kwa mwanaume anayetembea na mtoto wako, ficha maumbile yako. Kitovu kile anapaswa akifiche. Kwa sababu unapomuonyesha kitovu, haya Marioo yake kutamani nawe ndio yatauli yale yale yazimata. Alafu aje kusema mchawi nani? Mchawi kumbe muda mwingine ni mwenye Kajala.
Okay, sawa. Umegisia hapo umesema kwamba Kajala apunguze kusema vijembe kwa sababu Harmonize yuko na mtoto mwingine Mnyarwanda. Lakini kwa mujibu nilivyofuatilia, yule binti Yolo the Queen alifanya surgery.
Sasa haijalishi au amefanya surgery, yule ni mwanamke naye nenda kafanya surgery kama unamuonea wivu. Kama unamuonea wivu nenda
Lakini huoni kama Kajala na OG
haijalishi afanye surgery asifanye. Hiyo sisi tunatumsi, wewe una uhakika kama amefanya surgery? Sisi ripoti za Rwanda zinasema hivyo, wewe natural muona.
kwa mujibu wa ripoti za Rwanda
Hapo wangapi wanasema Hamisa kafanya surgery? Wewe ulimuona Hamisa kafanya surgery? Si nyinyi vyombo vyenu kutwa kucha mnaripoti. Hamisa kafanya surgery, sio tako lake, sio tako lake, ni tako lake. Lakini mnasema kafanya surgery, surgery gani? Hauna uhakika. Kwa hiyo maneno ya kusemwa yapo, kizuri akosi. Yani wanasema mti una matunda ndio.
unaopiga mawe.
Sasa hivi Harmonize yuko vizuri na mtoto ule. Katulia.
Okay, lakini pia tukihama hapo kidogo, Zuchu ametoa nyimbo mpya, kwa upande wako wewe umeipokeaje?
Yuko vizuri yule mtoto. Yuko vizuri. Nafikiri kwa upande wa wanawake sasa hivi ukimtoa GDJD na Maua Sama, nafikiri hao ndio wenyewe sasa hivi wana take over.
Sawa, Mwijaku umepoa bwana.
Attention yote inabaki kwako kule kule.
Dakika kadhaa. Okay, sawa bwana, hongera pia, leo umeweza kupost list ya ubalozi wako. By the way, unakuwa influencer ambaye mwenye balozi nyingi sana.
Mmeziona? Alafu sio balozi mimi naomba mnielewe. List ya makampuni niliyoyatag ni makampuni ambayo ni consistency nafanya nayo kazi, maana yake wameona changes na impact. Mimi sitangazi ubalozi wa kiduka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kaiba hela, kanunua simu zake 20, kanunua nini, sijui ananiita mimi kaa hapo wewe balozi. Siwezi kuwa balozi wa kampuni kama hizo.
Sasa hapo uhujumu uchumi umeona kama unamuingilia nani Baba Levo?
Mimi nimekwambia siwezi kuwa balozi wa duka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kanunua simu 100, anaweka dukani, anasema mimi na wewe balozi. No, mimi ni balozi wa makampuni hai.
Okay, sawa Mwijaku.
Umeona pale, ngoja, kuna Silent Ocean, kuna Pangani Water, kuna Hamidu City.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.